الطاهرات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمخلوقات، والصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه ذوي المناكب العاليات، ومن سار على نهجهم إلى يوم تبعث فيه المخلوقات. أما بعد، Awali ya yote nitangulize mimi na nyinyi kuelekeza shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba kwa ukarimu wake na mapenzi yake ametuwafikisha kuwepo katika usiku huu katika kikazi hichi cha kumtaja Allah, lakini pia kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika vikazi kama hivi pia tunapaswa kuelekeza shukurani kwa wale ambao kwamba waliotukusanya au wao ndio sababu ya kukusanyika kwetu. Tunafahamu hili ni jambo ambalo mpaka sisi likadhihiri uwepo wetu katika maeneo haya, bila shaka wapo walioliandaa. Tunawashukuru, tunawaombea kwa Allah awafanyie ziada ya malipo na awajaze kheri katika jambo kubwa hili ambalo walilotufanyia. Katika fursa hii niliyopewa leo katika kiwanja hichi, ikiwa ni mara ya kwanza mbele ya wazazi wangu kielimu, kaka zangu ambao waliosheheni hapa, nashindwa kuwataja majina, lakini itoshe kwamba tukio la Maulid peke yake linang'amua mengi katika mafunzo. Lakini moja ya mafunzo, ijapo ni dakika chache tokea tukio lianze halijakamilisha hata saa moja, utayaona na kuyapima yale matukio ambayo yalitendeka katika uwanja huu. Hapa ilisomwa Qur'ani yakiwa ni maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, tunaona ilisomwa milango ya Maulidi ambaye ndani yake ina sera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kama haitoshi, kuna qasaid ambazo zilisomwa hapo zikiwa na madhi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo haya ukiyakusanya unaweza ukazalisha somo ambalo tutaenda kulitumia siku zote kiakili, kwamba kupitia haya yaliyotendeka ambaye yalitubeba na kutuleta hapa kwa jina la Maulid, inaonyesha Uislamu unahimiza kunufaika na kilicho ndani ya jina na kuacha kubaki na jina tu, imma kubakia na jina kwa kulidharau au kubakia na jina kwa kuliheshimu, lakini ukasahau kwamba ndani ya jina ya kile kilicho mbele yako kuna nini. Hivyo basi tuishi na neno la wanawachuoni lisemalo kwamba al-ibratu ilmusammayat, mazingatio yapo katika vile vilivyomo ndani ya majina. Hii tukiwa na maana kwamba inawezekana upendo au chuki ya mtu katika tukio ni lile jina lililoitiwa kitu fulani, na hatimaye akakasirika akalichukia na asiwepo maeneo haya, ni kwa sababu tu alichukizishwa jina na akatajiwa ubidaa wa jina, na hatimaye akaathiriwa na hiyo hali, hakuweza kamwe kulisogelea tukio kwa sababu ya chuki yake katika jina. Hivyo basi, kama kutakuwa na vidakika vichache vya kuishi navyo, tuishi na hili neno ambalo linalosomwa na wanawazuoni kwamba Muislamu anatakiwa awe na mazingatio ndani ya jina la tukio fulani na wala asinase kwa chuki au upendo katika hilo jina. Maulid ni jina, na asili ya jina kama linavyoitwa ismu mushtaqu minasumui au sima, asili ya jina huwa juu. Ndiyo maana mahala popote aendapo mtu huwa cha kwanza kuulizwa jina lake. Lakini pia jina Linatokana neno sima likiwa na alama ni alama. Kwa kuitwa jina fulani kitu fulani ni alama, ndani yake kuna kitu fulani. Ndiyo maana wanawazuoni wa sharia wakasema kwamba al-ahkamu tataallaku bil af'al wala tataallaku bil asma'i, kwamba hukumu hizi, kuitwa kitu ni haramu, kuitwa ni wajibu, kuitwa ni sunna, vyovyote utakavyopeleka ukifahamu utakipeleka kwenye tendo lake na kamwe sio kwenye jina lake. Waliongea neno hili si kwamba kubakia tu kule katika milango ya sharia, bali yawezekana kwamba ikathibiti maisha kama haya tuliyokuwa nayo sasa, kwamba mtu akachukizishwa kuhudhuria katika tukio fulani, ijapo ndani ya lile tukio kuna mambo yenye manufaa katika maisha yake, lakini akachukizishwa kupitia jina fulani, au hatimaye akahamasishwa kwenda kupitia jina walilochagua watu na upendo wao. Hivyo basi, kupitia tukio letu hili, kama kuna neno la kuishi nalo ni hili kwamba sisi tuone kwamba mazingatio kumbe katika haya matendo ni yale yaliyomo ndani ya yale majina, kamwe sio lile jina lenyewe. Kwa hivyo ndani ya maulidi hii ndipo tuliposhuhudia Qur'ani ikisomwa. Ndani ya maulidi hii ndipo tuliposhuhudiwa madhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo tulitanue katika maisha yetu. Mmoja katika wanawazuoni aliandika maneno akasema kwamba la hukma fil asma'i illa ma kad khabutat laula al asma'u lama urifa al musamma wa tahsinu al asma'i la tantahi fil awlad bal tashmur kulla muwajjahin liyurafa takrima arif al asma'a kay tu'rafa al musammayati inna bil asma'i tamyizan wa salama. Akasema kwamba hakuna hukumu yoyote katika majina ila haipendezi tu kulitoa jina lililokuwa baya. Kwa mfano mwanao kumwita mchawi, yani inawezekana kuna magomvi yalijitokeza, mtu waga anapachika tu jina huku likiwa limetawaliwa na nongwa fulani. Hasa unawezekana mwanao ana makamu iliyo kubwa, hatimaye hadhara kubwa zaidi ya hii, ameshakuwa ni mwanachuoni kasoma, lakini ataendelea kuitwa shehe mchawi njoo. Kwa unakuwa umemwathiri. Anasema hakuna hukumu katika majina ila lililokuwa baya, yani usitoe jina baya. Anasema kwamba laula al-asma'u lama urifa al-musamma, lau sikuwepo majina tusingelijua vile vilivyomo ndani ya majina. Sasa anasema watahsinu al-asma'i la tantahi fil aulad, na kutoa majina mazuri hakujakomea kwa watoto tu, bal tashmuru kulla muwajjahin liyurafa takrima, bali hukienea kila kinachoelekewa na watu ili kipate kujulikanwa na kipate kuheshimiwa. Neno lililotukusanya hapa ni maulid. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja tukija kwenye maulid, lakini ndani ya maulidi wote tulijua tutasikiliza Qur'an, ndani ya maulid tutasikiliza sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya maulidi tutasikiliza mawaidha, ndani ya maulidi tutapata kukutana tukiwa kama waumini, ndani ya maulidi tunaweza tukashauriana na tukafahamiana hata kwa kupeana mawasiliano. Kwa hiyo ndani ya jina wewe simama na kilicho ndani ya jina, wala kamwe usibakie na lile jina. Na ndiyo maana ni miaka ya karibuni tu kwa kulipinga jina hili yaliwahi kutokeza majina humu na wakialikwa watu kutokea sehemu mbalimbali duniani. Wala usije ukadhania kwamba Miski ya Roho labda ni jina lililoasisiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndani ya Miski ya Roho kama uliwaona watu wakikusanyika, ndani yake kulikuwa na anashidi, ndani yake kulikuwa na Qur'ani, ndani yake kulikuwa na maneno mbalimbali yakifasiriwa vyema ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana kwamba hata Allah subhanahu wa ta'ala alipomfundisha Nabii Adam alayhi salam yale majina, wala kamwe hakulikusudia kubakia na majina tu. Tunaona ile kauli ya Allah isemayo wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Al-Imamu Sha'rawi rahmatullahi alayhi anasema al-Haqq subhanahu wa ta'ala Radda ala almalaikati bihadhihi alayati alkarima liannahu allama Adama alasmaa kullaha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema maneno haya akitoa majibu kwa malaika watukufu kupitia aya hii tukufu kwamba yeye alimjulisha Adam alayhi salam majina ya vitu vyote. Lakini al-Imamu Sha'rawi anasema na ili neno kullaha wa kalimatu kullaha, na neno kullaha utaliona ni neno ambalo ni ziada, ni jumlatun taukidia, sababu jumla ikiwa ni wasfia, jumla ikawa ni idhafia, jumla ikawa ni taukidia, ni jumlatun min aljumali albayania, ni lengo kuweka wazi zaidi kwamba waallama Adama alasmaa, maneno yangesimama ni mafuuli wawili hao, lakini kullaha anasema hili neno limekuja, anasema tufidu lihata, linafidisha kule kudhibiti. Wa maana alihata, na maana ya huo udhibiti wenyewe unaokusudisha ni kwamba ni maarifatu kullu shay'in aadhi an hadhihi alasma, ni kule kukijua kila kitu kinachohusiana na majina haya. Kwa hiyo ujuzi wa Nabii Adam alayhi salamu haukuwa tu kuutaja kwamba huu ni muembe, huu ni muogo, au hichi ni kitu fulani jina lake, bali ndani ya hilo jina katika hichi kitu kuna kitu gani. Kwa hiyo ndiyo maana yule mwanachuoni alisema watahsinu lasma'i la tantahi fil aulad, kutoa majina mazuri mabwana hakukomei kwenye watoto tu, bal tashmuru kullu muwajjahin, bal tashmuru kulla muwajjahin liyurafa takrima, bali hukienea kila kinachoelekewa na watu ili kipate kujulikanwa na kipate kuheshimiwa. Akasema arifil asmaa kaitu'rafa almusammayati, basi kuwa na tabia ya kuvipa vitu majina mazuri ili kitambulikanwe kile ambacho kinachoitwa. Inna bil asma'i tamyizan wa salama, fahamu katika kutoa majina ndani yake kuna kukitenganisha kati ya kitu na kitu fulani, lakini pia kuna kuzisalimisha hata akili za watu kujua huku tunaelekea kwenye nini. Kwa tukio la Maulid limebeba jina la Maulid, lakini kama Waislamu tuendelee kujifunza kwamba kunufaika na kilicho ndani ya jina. Ndiyo maana mimi na wewe leo tupo hapa, inawezekana ukakitumia vizuri kiamu ukapata maghfira, inawezekana ukautumia vyema huu mkusanyiko, hauwezi ukawabakisha watu wa aina moja ikawa sababu ya kufunguliwa mambo yako. Inawezekana kupitia mkusanyiko huu ukafahamiana na mtu ambaye atakayekuzika siku ya kifo chako. Hayo yote huwa yanaingia kupitia maulid. Na ndiyo maana hata mmoja katika wanawazuoni, mlezi wangu Sheikh Hussein ibn Hilali al-Alawi al-Khairi aliwahi kuandika maneno akasema, hata Uislamu kama utabakia nao kama jina bado pia utaferi. Akasema, aya man iktafa bismi al-islami la bimusammihi kaifa tantafiu bilmauzi wa kad akarta al-qasharat kad ishta faqiran fi baiti al-aghniyai wa sirta haqiran fi kanafi ar-rahmat. Ewe ambaye kwamba katika maisha yako pia umetosheka na jina tu la Uislamu, aidha kuitwa kwako kama mimi Hamdani, au jina la Uislamu mimi kujinasibu kwamba mimi ni Muislamu tu. Anasema kaifa tantafiu bil mauzi wa kad akarta al-qasharat, inawezekana vipi mtu akanufaika na ndizi? Wakati mwingine madaktari hutuagiza kale ndizi kwa ajili ya kutengeneza madini fulani, afu wewe ukaenda ukala maganda. Jambo hili haliwezekani. Au amekuagiza daktari kale machungwa, alafu wewe ukatafuna maganda ya machungwa, ni jambo ambalo kunufaika naye itakuwa ni kazi. Akasema kad ishta fakiran fi baiti al-aghniya, imefika hatua sasa hatimaye unaishi ukiwa fukara ndani ya nyumba ya matajiri. Uislamu ni nyumba ya matajiri. Uislamu una kila kitu. Uislamu unakutosha katika maisha yako. Uislamu ungekusaidia kulinda muonekano wako, maneno yako na vitendo vyako. Lakini anasema wasita aqiran fi kanafi rahmat, kama haitoshi umekuwa ni mnyonge sana katika mlundikano wa huruma kubwa ya Allah. Yote haya ni madhara ya kuishi na jina na kushindwa kuingia ndani ya jina. Tubakie na lile neno kwamba al-ibrat fil musammayati wa laysa bil asma, mazingatio mabwana ni vilivyo ndani ya majina na wala sio majina yenyewe juu.
Na kama haitoshi, hata huyu tuliyemkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili jina yenyewe ni kuonyesha ndani ya ili jina kwake kuna kitu. Ndio maana kuna majina leo si hatuyatumii. Sijamuona mtu humu akimwita mwanawe Firauni, hata kama yeye ni mtu mwovu mwovu mtaani, au mtu ukamsikia mwanawe anamwita Karuni, hata kama yeye mwenyewe ni mtu wa mashaka mashaka. Ni kwa sababu kinachomtatiza huyo mwenye jina ndani yake huyo ana matatizo. Lakini utaona wazni wa Karun unafanana na Harun. Humu tunao kina Harun, hatuna mtu anaitwa Karun. Karuni ni jina linaloepukwa. Lakini kama haitoshi, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana pale mlango wa tatu ukisoma itakuja wasamihi idha wada'athu Muhammad li'annahu satu'madu uqbahu. Utaona kwamba lile jina naye pia linabeba kwamba huyu ni Muhammadun fil fi'li, Muhammadun fil qawli, Muhammadun fit takriri, lakini pia Muhammadun fil wasf. Ndio maana al-Iraqi itoshe hata ile taarifu yake ya hadithi maarufu, utaona kwamba ni mtu ambaye sehemu zote yeye ni Muhammad, kwamba anasifika vyema aliposema kwamba wama minal qawli anin nabii nukir wal fi'li bitaki, wasema wal fi'li bitakriri billadhi fu'il wal fi'li wat takriri billadhi fu'il bisanadi almawsuli fi riwaya ila an-nabii tasri'an au kinaya fadhalika bilmarfu' indahum summiya. Asema kwamba hakuna kauli yoyote iliyowahi kupokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na kitendo na hata lile takriri, jambo ambalo lilitendwa mbele yake akalithibitisha, basi anasema kwa sanadi ambaye inaunganishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni marfuu takriri nani alkinai au ikawa ni marfuu tasrihi, anasema hiyo kwao ndio inaitwa marfuu. Kwa hiyo utaona kwamba ile kana nabii sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fu'ila inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, au faala kadha nabii sallallahu alayhi wasallam. Hili linakuonyesha kwamba huyu kweli aliitwa Muhammad ni kwa sababu maeneo yote pia anakubalika, na ndiyo jina ambalo linapendeza sie pia kulitumia. Hivyo basi tuishi na yale maneno tangulizi niliyoyataja, usije ukazuiliwa kitu kwa sababu ya aliyekuzuia aliwahi kuishia kwenye jina. Penda kumuuliza kwamba kwani ndani ya hilo jina kuna nini? Inawezekana kwamba kilichomuathiri yeye ni jina, lakini akakuepusha na manufaa mengi yaliyo katika majina. Maulid iliitwa ni jina, hauli zote zinakuwaga ni jina, lakini ndani yake kuna mengi yenye manufaa katika maisha yetu ya Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.